Hello, hello. Praise be to the Lord. God is good. God is wonderful. God is kind. We thank God. Ni mwisho wa mwezi by the way. Yeah, July tunakamilisha hivyo. Na ndio tunaenda kuingia mwezi wa Agosti, mwezi wa 8. Na tunaingia mwezi wa 8 with confidence ya kwamba yule aliyeanzisha kazi nzuri ndani yetu ataikamilisha. Can I hear an amen? Amen. Yes, tunaingia tukiwa na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba si binadamu aliyeanzisha kazi nzuri katika maisha yako. Ni Mwenyezi Mungu alianzisha, na kwa sababu alianzisha atakamilisha. Hallelujah somebody. Now, nataka niweze kukupatia neno la leo na najua ya kwamba litaweza kukubariki kama vile ambavyo neno linatuambia, na tunapoangalia mtu ambaye anaitwa Nehemia. Nehemia katika sura ya pili ya Nehemia. If you read the book of Nehemiah chapter 1, chapter 2, chapter 3, yani Nehemia alikuwa na maono, alikuwa na kusudi la kujenga upya ukuta wa Yerusalemu. Ya, alipojua ya kwamba ukuta wa Yerusalemu umeanguka na malango yameteketea na huko ndiko mababu zake wamezikwa, ikamuuma sana. Lakini akaamua ya kwamba sitakaa hapa nikilia. Sikia, sikia mwanaligi, hautakaa hapo ukilia. Ya, uko na kusudi. Una kusudi, una lengo. Amuka, simama, inuka, fanya kitu. So Nehemia akaamua kwamba hapana, naenda kujenga upya ukuta, na akatafuta watu ambao wangesupport yale maono yake, na Mungu akampatia, akapata kibali, akapata kibali pia na mfalme, na wale ambao walimshika mkono wakamwambia ya tufanye hii kazi, na kazi kaanza. A determined Nehemia, you must be determined. Alikutana na opposition, kina Sanballat, kina Tobia, kina nani ambao wanashangaa hii ni kazi gani? Lakini Nehemia akawaambia kwamba sikia, kwa msaada wake Mwenyezi Mungu, hey, si kwa msaada wetu na si kwa msaada wangu, kwa msaada wake Mwenyezi Mungu, kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu tutajenga upya. You will have nothing here, nothing to share, because nyinyi mmekuwa watu wa kupinga maono. Nataka nikucharge tunapoenda kuingia mwezi mpya. Sikia, uko na kusudi, simamia kusudi lako, enda nalo mpaka mwisho, mpaka Galilea, likamilishe. Don't get discouragement za kina Sanballat, za kina Tobia, sijui akikwambia nini. Unajua, jikakamue kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kusudi lako hakikisha kwamba umelitimiza. Kuwa kama Nehemia, katalia pale because you are very sure this is what I want to do and God is here. Nenda na hiyo baraka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Have a blessed Sunday, ubarikiwe kabisa, shikilia kusudi lako, songa nalo na ubarikiwe kabisa.